Kwa bahati mbaya, ule mkutano ambao ulikuwa ni mkutano wa serikali, mkutano wa mkuu wa mkoa, lakini ulishirikisha maafisa kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Dar es Salaam, lakini pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kiliwakilishwa na mimi. Ziko kauli ambazo kama viongozi na kwa tension iliyokuwepo tulizitoa. Kwanza tulizitoa zile kauli kwa sababu ya hali ya sintofahamu iliyokuwepo, na wanasema mfamaji haachi kutapatapa, utagusa kila mahali labda utapona. Kwa bahati mbaya sana wenzetu wa Makambako, ziko kauli ambazo inasadikika, mnasema yanasemwa kwamba mkuu wa mkoa aliwakwaza, lakini pia na katibu mwenezi wa mkoa mnasema mlikwazika na zile kauli ambazo tulizitoa. Sasa kauli ya chama leo tunasema wale waliokwazika na zile kauli zetu, kauli ya mkuu wa mkoa, kauli ya mwenezi wa mkoa, tunaomba watusamehe kwa sababu kipindi kile kilikuwa kipindi kigumu na kila mmoja alikuwa anajaribu sasa kutafuta ni namna gani tufanye ili usalama wa watoto wetu katika mkoa wetu uweze kurejea. Lakini pia tuliwatarget sana watu wa Makambako kwa sababu yule mfanyabiashara, tuliwatarget sana watu wa Makambako kwa sababu lile tukio ovu la kinyama lililotokea kule kijiji cha Ikando lilimhusisha mfanyabiashara wa Makambako. Lilimhusisha mfanyabiashara wa Makambako ambaye yeye pamoja na dereva wake na taniboi wake walishiriki kwenye mauaji ya wale watoto watatu. Sasa hebu angalia, unapata picha gani? Mfanyabiashara mkubwa ana maduka, ana magari. Chama cha Mapinduzi kinaomba radhi kama kuna mahali wenzetu walikwazika katika zile kurupushani za kutafuta amani. Sasa amani imepatikana, tuwaombe wale wafanyabiashara wa Makambako wawe na amani, na sisi kama chama, kama tuliokwaza basi watusamehe.